Zetu za kijamii na Samahat Sheikh Abdulrazak Amir.
Inasemekana katika visa kwamba walimfata Nabii Isa alayhi salam, wakamwambia kama Mungu wako ndio anayehuisha na nini, basi wewe panda katika eneo hili ujirushe mpaka chini, alafu tuone. Majibu yake akawa kwamba Mungu ndiye anayetahini waja na waja hawamtahini Mungu. Yaani nyinyi mnataka nimtahini Mungu, lakini Mungu ndiye anayetahini. Tumeelewana? Kwa hivyo huwezi ukaamua aina ya mtihani, lakini Mungu hatoi aina moja ya mtihani kwa watu wote. Nadhani sisi wanadamu hatuko katika daraja, tuko katika daraja, sio? Na kila mmoja anapewa mtihani kwa kadiri ya daraja lake. Huwezi ukachukua mtihani wa university ukampa mtoto wa darasa la saba, lazima afeli tu, lazima afeli. Kwa hiyo kadiri, kuna mitihani mimi naweza nikaivuka, alafu aliyekuwa chini yangu hawezi, akionjeshwa tu anapotea moja kwa moja. Alafu kuna mtihani mimi siuwezi, nikiguswa tu mshafeli, lakini kuna aliyekuwa juu yangu hata ikawaje yeye hawezi kushinda. Na nataka kuwarudisheni katika shule. Unapokwenda katika shule, hasa viwango vya juu, ni makosa kumtahini mtu kwa aina moja tu ya mtihani, lakini pia tizama mustawa wake. Ndio maana mtihani mzuri, kwa sababu mtihani unapima uelewa wa mtu. Mtihani mzuri unakusanya maswali ya essay, unakusanya multiple choice, maswali ya kuchagua, kuna kuangalia correct answer, eh? Kuna ufahamu. Kwa hiyo utakuta mtihani wa kisawasawa ukiutizama kuanzia mwanzo una aina kama tano za maswali, kwa sababu huwezi kumpima mtu kwa aina moja ya mtihani. Kuna mahojiano tu, kwamba kuna mtu hodari akishika kalamu, lakini akiwekwa hapa akahojiwa hana majibu. Kwa hiyo kuna oral text, lazima ahojiwe ajibu pale, ufahamu wake unapimwa. Lakini anayepima na kuandaa mtihani ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unastahili mtihani huu, anakupa.